Angalia Al Kheri Online TV.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena twakutana katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Ramadhani Mubarak. Kipindi hiki basi kinakujia wewe kufahamu mambo mbalimbali ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunakuwa na watu tofauti tofauti wanatuelezea yale yanayojiri ndani ya Ramadhani, nini tufanye, nini tusifanye na kwa nini tunafanya hivyo. Ukti Aisha Mpatila, karibu tafadhali. Mtazamaji, kama kawaida yangu tunakuwa ndani ya studio na tunatembelewa na mgeni, na kwa siku hii ya leo ninaye mgeni wetu hapa, atajitambulisha yeye mwenyewe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Karibu ndani ya Ramadhani Mubarak.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wangu anataka kufahamu.
Mimi naitwa Mohamed Basanga, ni rais wa Vikoba Endelevu Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania yenye makao makuu pale Sinza Waitini.
Mashallah, tuko naye Mohamed Basanga, mkurugenzi Yemco Vikoba Tanzania. Mtazamaji wetu anatueleza Yemco Vikoba na Ramadhani. Imekuwaje kuwaje leo Bi Aisha akamleta mtu wa vikoba tena ndani ya Ramadhani ama Yemco? Hebu tuambie mada uliotuandalia leo Bwana Basanga.
Vikoba na Ramadhani tumeleta kwa sababu mfumo wa vikoba unahusiana na masuala ya uchumi. Lakini kama unahusiana na masuala ya uchumi, lakini pia unahusiana na masuala ya umaskini. Katika mfumo wa vikoba kama unahusiana na masuala ya fedha, maana yake kuna masuala ya riba ndani yake. Kwa hiyo katika siku ya leo tumejaribu kuangalia juu ya riba na umaskini kama sehemu ya vikwazo ambavyo vinaweza vikamfanya mtu asifikie lile lengo la funga. Kwa hiyo kama mfumo wa riba na mfumo wa umaskini au hali ya umaskini kwenye jamii vinaweza vikawa sehemu ya kuzuia mtu kufikia lile lengo la funga, na vikoba ndio ina suluhu ya hilo jambo. Maana yake leo tukasema acha na sisi tuje ili kuwapa nafasi wana Ramadhani Karimu kujifunza juu ya namna riba na umaskini vinaweza vikawa sehemu ya kufanya watu wasifikie lile lengo la funga.
Mtazamaji, natumai basi umeweza kusikia vizuri kabisa. Tunaambua umasikini na ni riba na umasikini.
Riba. Kama vikwazo.
Vikwazo gani vinavyoleta katika funga? Kwanza tujue kabisa riba, tunapozungumzia riba, riba ni nini hasa?
Okay. Tunapozungumzia swala la riba, ni ongezeko la fedha ambalo linatokea kwenye mikopo inayohusiana au inayohusisha masuala ya fedha taslimu au fedha cash. Fedha yoyote ambayo inakopeshwa cash na ile fedha ikarejeshwa kwa ziada, mtu akaongeza ziada, maana yake ile ziada iliyoongezeka ni riba. Kwa mfano, kama mtu anakopa 100,000, anapewa 100,000, alafu anaambiwa arejeshe 100,000 na shilingi 20,000 au na shilingi 10,000, maana yake ile shilingi 20,000 iliyoongezeka kwenye ile shilingi 100,000 aliyopewa, maana yake ile shilingi 20,000 ni riba. Na watu wengi kulingana na maisha yalivyo magumu, watu wengi wanashindwa kuepuka hii miamala ya riba. Na huko mtaani kuna vitu vingi sana ambavyo vinajiunganisha na masuala ya riba. Kwa hiyo wako watu ambao wanaenda kwenye sehemu anakopa 100,000, anaenda kununua futari, lakini ile 100,000 aliyopewa anaambiwa ukirudisha utarudisha 100,000 na shilingi 20,000. Ile 20,000 uliyoiongeza kwenye ile fedha uliyopewa, ule ni muamala wa riba. Kwa hiyo tunapozungumzia tafsiri ya neno riba, ni ongezeko la fedha kutoka kwenye fedha aliyokopeshwa mja kwa ajili ya kufanya mambo yake, whether ya kibiashara au mambo yake ya matumizi ya kawaida ya nyumbani.
Tumeona neno maana ya riba. Tukija umasikini.
Umaskini ni hali ya mtu kupata fedha kwa ajili ya chakula peke yake. Huo ndio umaskini. Tunasema ni au kiasi cha fedha anachokipata kinatoshea chakula tu au hakitoshei kabisa hata cha chakula chenyewe.
Hakuna kitu anapiga maendeleo.
Hakuna kitu ambacho anaweza kafanya zaidi ya kulipia chakula au zaidi ya kupata chakula au hata kile chakula chenyewe kukifikia Inakuwa ni tatizo. Kwa mtu yoyote ambaye yuko kwenye situation ambayo fedha anayoizalisha ni fedha ambayo inamfanya yeye aweze kupata fedha kwa ajili ya chakula tu, au fedha ambayo haikidhi hata hicho kiwango cha chakula, tunasema huyo mtu yuko kwenye hali ya umaskini.
Haya, Basanga, tumeona hapo, tumeona riba, tumeona umasikini. Sasa nini kifanyike mtu ili akae kwenye level nzuri kabisa ya kimaisha?
Kwanza kabla ya kujaribu kuzungumza nini kifanyike, labda tujaribu kuangalia ni kwa namna gani hizi riba na umaskini vina associate vipi, vinaingilianaje kwenye kuzuia funga ya mtu.
Na umasikini vinavyoingiliana.
Hicho ndio kitu ambacho nafikiri tunaweza tukakiangalia kabla ya kuangalia suluhu.
Hayo.
Tukianza kwenye swala la riba. Riba inasababisha watu wengi wasifikie lile lengo la funga kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza, riba yenyewe ni kasiriko katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote ambaye anajihusisha na miamala yenye riba, maana yake mtu huyu anaingia kwenye kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama mtu anamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala alafu anafunga, maana yake anazuia ile lengo la kufunga linapungua, kwa sababu mtu huyu anaingia kwenye miamala ambayo Mwenyezi Mungu haipendi na ni kasiriko kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ulaji wa riba au utumiaji wa miamala ya riba hauendani na sheria na kanuni za Mwenyezi Mungu. Na wakati huu wa kufunga ni wakati ambao tunamkaribia sana Mwenyezi Mungu. Maana yake wewe unamkaribia Mwenyezi Mungu ukiwa ni chukizo kwake, maana yake lile lengo la kufunga sasa linakuwa halifikiwi kwa sababu ya matumizi ya miamala ya riba.
Ndio. Ya riba.
Haijalishi unakopa ili ukanunue futari. Kwa sababu kuna mtu labda anaweza kafikiri kwamba nikikopa nikanunue futari itakuwa nimefanya jambo sahihi. Kwa hiyo hata ukikopa lakini unaenda kununua futari, lakini kwenye muamala huo uliokopa unaurejesha na riba, bado hautafikia lile lengo la saumu kwa sababu umefunga lakini unafuturu haramu. Kufuturu haramu kunashusha thamani ya ile saumu ambayo umeifunga, kwa lile lengo la funga linakuwa halifikiwi.
Funga yako.
Lakini kitu cha pili, riba inasababisha hata misongo za mawazo. Hauwezi kuwa na khushui, tunasema kuwa na utulivu hata kwenye ibada zako, kama miamala ulio nayo ni miamala inahusiana na riba. Na ukiangalia kwamba watu wa riba kila inapofika leo ile riba inakuwa inaongezeka. Kama ile riba inakuwa inaongezeka, maana yake hata sala zako zitakosa utulivu, kwa sababu wakati wote utakuwa unahangaika na heka heka za masuala ya riba kwenye maisha yako. Kwa hiyo swala lile lengo la kufunga linapungua au linapotea kwa sababu unahangaika sana na miamala ya riba kuliko hata hiyo funga yenyewe. Kwa hiyo matumizi ya miamala ya riba yanashusha ile thamani ya funga, kwa sababu inachosha akili, inatengeneza msongo wa mawazo na kwa kufanya usiweze kufikia lile lengo la funga. Lakini jambo lingine ambalo linafanya riba iwe sehemu ya kupunguza thamani katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufika mahali hata ukauziwa vitu vyako. Ukauziwa vitu vyako, ukapoteza mali zako makubwa,
Ushaenda kukopa, umepewa mariba makubwa, umefunga lakini bado unakuja kuuziwa vitu vyako nyumbani.
umefunga lakini bado unakuja unapoteza vitu vyako au unapoteza mali zako kwa sababu ya ongezeko ya miamala ya riba kwenye maisha yako.
Ni adha hiyo pia.
Kwa hiyo matumizi ya miamala ya riba yanapoteza ile thamani ya funga. Ile lengo la funga linapungua au linaondoka kwa sababu tu ya miamala ya riba tunayoitumia. Hata kama muamala huo wa riba nimesema utakwenda kuutumia kwa kununua futari, kwa kwenda kufuturisha watu, lakini lengo la kufunga halitatimia kwa sababu ndani ya huo muamala kumeungana na chembe ya riba. Kwa hiyo ni kwa habari ya riba. Mtu yoyote anayejihusisha na masala ya riba katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ajue kabisa kwamba anajihusisha na miamala ambayo inaondoa ile radha au ile thamani ya funga yake.
Ya funga yake. Na tukiingia kwenye umasikini.
Kwenye eneo la umasikini, wakati wa kufunga ni wakati ambao watu wanahitaji kufutari vizuri, lakini pia watu wanahitaji kutafuta futari, na futari hazipatikani kwa dua. Futari zinapatikana kwa fedha. Umaskini umekuwa ni kikwazo kikubwa sana katika kutimiza lile lengo la funga. Kwa mfano, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna kufutarishana na kuna faradhi za kufutarishana.
Ndio.
Ukiwa hauna fedha, ukiwa una umaskini, hauwezi Kufutarisha watu wengine.
Ni kweli.
Kwa hiyo utajikuta kuna kiwango cha lile lengo la kufunga linapotea. Lakini si tu kufutarisha wengine, hata wewe mwenyewe kufika wakati ukajifutarisha inakuwa ni changamoto sana kwa watu ambao wana kiwango kikubwa cha umaskini. Kwa hiyo unapohangaika kwenye kutafuta riziki na hali ya umaskini iliyokukabili, unaweza ukajikuta unaingia kwenye hali ambayo inaweza ikakufanya hata usifikie lile lengo la funga.
Ndio.
Usiswali kwa wakati, usitoe sadaka vile jinsi ambavyo inavyopaswa, usisaidie wengine kwa sababu ya kiwango cha umaskini ulicho nacho. Kwa hiyo umaskini unasababisha watu wengi wasifikie lile lengo la funga, kwa sababu watu wanakuwa hawana vipato vya kujihudumia wao, lakini pia kuhudumia wengine kama sehemu ya sadaka kwa ajili ya kufikia lile lengo la funga ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuja kulifanya katika funga zetu. Kwa hiyo umaskini na matumizi ya riba yanachangia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba funga za watu zinakuwa hazifikii vile viwango ambavyo tunataka kuvifikia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa, shukrani sana kwa majibu mazuri, lakini tunajua mtaani tunakaa na mama zetu, dada zetu, familia zetu, wamo kwenye riba na wamo ambao wana hali mbaya na hawajui kwamba wanafutari kitu gani, wamo kwenye umasikini zaidi. Nini kifanyike kuwakomboa hawa watu?
Yako mambo matano ambayo yanaweza yakasaidia watu wengi kutoka kwenye miamala ya riba na kutoka katika umaskini. Nimekuwa nayazungumza haya mambo mara nyingi sana. Jambo la kwanza ambalo linaweza likasaidia watu wengi kutoka kwenye miamala ya riba na kutoka katika umaskini ni kujenga tabia na desturi ya kujiwekea akiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawifakiri mwenye tabia ya kuweka akiba. Kwa maana ya kwamba kama kuna kitu ambacho mja anatakiwa hakikisha anakifanya katika kuhakikisha kwamba anajiondoa katika umaskini na katika kuhakikisha kwamba anajiondoa katika miamala ya riba ni kujenga tabia ya kujiwekea akiba. Kwamba kila mmoja ajenge tabia, ajenge desturi, ajenge utamaduni wa kuhakikisha kwamba at least kila wiki kuna kiasi unaweka. Sisi kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu tumeweka utaratibu kwamba kila Muislamu at least kila wiki ajiwekea akiba shilingi 12,000. 10,000 ni kwa ajili ya maendeleo, lakini 2,000 ni kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo kama mtu anakuwa na uwezo wa kujiwekea at least shilingi 12,000 kwa wiki, inapofika mwaka tayari anakuwa ameshajiwekea almost kama shilingi 600,000. Ukijiwekea 600,000, ukifika kwenye Ramadhani, unaishi Ramadhani yako murua kabisa, kwa sababu unaweza kufanya kujifutarisha, kufutarisha wengine, lakini pia hata kutoa sadaka. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunawaambia watu wengi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba kila Muislamu ambaye amepata nafasi ya kututazama leo hii, anza kujenga tabia ya kuweka akiba.
Ndio.
Na kama utakuwa na mtihani pa sehemu pa kuweka akiba, usiache kututafuta. Tutakuunganisha kwenye vikundi vya vikoba vya Kiislamu ambavyo vipo, ambavyo unaweza kupata nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba unajiwekea akiba zako. Hilo ni la kwanza ambalo linaweza likawatoa katika umaskini.
Ndio.
Lakini jambo la pili ambalo linaweza likasaidia Waislamu kuweza kuondoka kwenye riba ni kuingia kwenye mifumo ya mikopo isiyokuwa na riba.
Mikopo isiyokuwa na riba, yes.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, tulipo sasa sivyo tulivyokuwa miaka iliyopita. Mfumo wa fedha wa Kiislamu zamani ulikuwa ni mfumo ambao unawezekana uko chini sana, naita uko underground, au hata ambao walikuwa wanatekeleza mifumo ya fedha ya Kiislamu inawezekana labda walikuwa na wao hawajajiimarisha vizuri. Lakini kwa sasa mifumo ya fedha ya Kiislamu imeimarika kwa kiasi kikubwa sana kwa Tanzania, hata kama haijafika kwa 100%.
Ndio.
Kwa hiyo watu wajitahidi sana kutembelea kwenye mabenki ya Kiislamu kwa ajili ya kupata mikopo hii ya isiyokuwa na riba. Lakini pia sasa hivi tuna mfumo wa vikoba vya Kiislamu ambao sasa hivi programu yetu ni kwenye kila kata na kwenye kila msikiti kuwepo kikundi cha vikoba cha Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Hivi vikoba vya Kiislamu ni muafaka na ni suluhu ya Waislamu kupata mikopo isiyokuwa na riba. Kwa sababu kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu tumeweka utaratibu wa Muislamu au asiyekuwa Muislamu kuweza kupata mikopo kwa ajili ya biashara, kujenga, kuboresha makazi, kununua vipando, lakini ile mikopo inakuwa haihusiani na miamala ya riba.
Kwa hiyo kile ambacho unachokikopa utakirudisha katika njia ambayo ni ya kisheria za Kiislamu ya fedha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia Waislamu, kama tunataka kujiondoa katika umaskini, kama tunataka kujiondoa katika miamala ya riba, huu ni wakati sahihi wa Waislamu sasa kuweza kuingia kwenye vikundi vya vikoba vya Kiislamu, kuweza kuenda kwenye mabenki ya Kiislamu ambayo yanatoa mikopo isiyokuwa na riba ndani yake, ili kuweza kupata mikopo isiyokuwa na riba. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ambacho kinasababisha umaskini kama mtu kuto kujihusisha na mikopo. Yaani ukisha kuwa mtu ambaye wewe hujihusishi na mikopo, sio mkopaji, maana yake una nafasi kubwa ya kufa maskini. Lakini hakuna kitu kibaya zaidi kama ndani ya hiyo mikopo kukaingia riba.
Ndio.
Yaani usipokuwa mkopaji utakufa masikini, na ukikopa mkopo ukiingia riba utakufa masikini vile vile.
Du. Hatari. Labda la pili, la tatu.
Kwa hiyo hilo ni la pili. La tatu ni kupata fursa. Ziko mbalimbali kwenye jamii. Kwenye jamii kuna fursa mbalimbali zipo. Kuna fursa za uwezeshaji kiuchumi ambazo zipo. Lazima mwanadamu uwe unatafuta fursa. Fursa zinatoka serikalini, lakini fursa zinatoka kwenye sekta binafsi. Ziko fursa mbalimbali. Kwa hiyo lazima kama Muislamu, kama unataka kujiondoa kwenye umaskini, unataka kujiondoa kwenye miamala ya riba, jitahidi sana kwenye miamala yako au kwenye maisha yako ya kawaida, tafuta fursa mbalimbali zinazohusiana na uchumi lakini zisizojiingiza kwenye miamala ya riba. Tunaposema mtu atafute fursa, maana yake kuna vitu vingine huwezi kuvifanya peke yako.
Ndio.
Kuna vitu vingine unahitaji ufanye na watu wengine au upate sehemu nyingine. Kwa hiyo kama unataka upate sehemu nyingine, maana yake ni lazima sasa wewe utafute fursa zingine kwa watu wengine. Na hizi fursa ziko nyingi. Sisi kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu tumeweka kabisa kategori ya fursa, tunazitafuta mahali, tunazishusha kwenye vikundi vinawasaidia watu kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuboresha maisha yao na maisha yao yakawa tofauti. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza akafanya mtu akaweza kutoka kwenye umaskini, lakini pia akaweza kuachana na miamala ya riba. Waislamu wengi hawana haya majukwaa ya kusaidiana, tofauti na ambao sio Waislamu.
Yes.
Wanayo majukwaa ya kusaidiana, wengine wanahitaji jumuiya kabisa. Lakini moja ya kitu ambacho nimekigundua kinachoweza kufanya mtu akafanikiwa sana na akatoka katika umaskini, kwa lugha nyepesi tunasema ni kujichanganya na watu wengine.
Na watu wengine, yes.
Wazungu wanaita your network is your net worth.
Yes.
Idadi ya watu unaofahamiana nao ni thamani ya utajiri wako wewe. Waislamu wengi wanajifungia nyumbani sana, wanabaki nyumbani sana, hawana majukwaa ya kwenda kuchangamana na watu wengine. Yaani mtu atatoka kazini ataenda nyumbani, akitoka nyumbani ataenda kazini.
Ni kweli kabisa wakina sisi hao.
Ya wakina nyinyi hao. Ulimwengu ulivyo sasa hivi ni ulimwengu wa bond. Ni ulimwengu wa bond. Huu ulimwengu wa bond ni ulimwengu ambao unataka wewe ukafahamiane na mtu mwingine ambaye haufahamiani naye kabisa. Waswahili wanasema kwenye watu ndo kuna vitu.
Ndio.
Sasa lazima tutengeneze platform, lazima wewe kama Muislamu utafute platforms, utafute majukwaa ya kwenda kuchangamana na watu wengine. Kama ni mwanamke yako majukwaa ya wanawake, ndio maana kwenye vikundi viko vikundi vya wanawake, kama ni mwanaume viko vikundi vya wanaume, au mchanganyiko wanaume kwa wanawake viko ambao vinafuata sheria ya dini ya Kiislamu.
Ndio.
Unapopata wasaa wa kwenda kuchangamana na wengine, kufahamiana na wengine, unapata challenge mpya, unapata mawazo mapya, unapata mbinu mpya ambazo zinakusaidia sasa wewe kupata fursa mpya zitakazoweza kukufanya uweze kutoka katika umaskini. Kwa hiyo kama kuna Muislamu ananitizama leo na upo tu nyumbani, unaposikia kuna majukwaa mbalimbali ambayo yanakutanisha wafanyabiashara, yanakutanisha wajasiriamali, yanakutanisha Waislamu, usibaki nyumbani.
Ndio.
Tafuta vikundi, nenda jiunge kwenye vikundi. Tafuta majukwaa, nenda jiunge kwenye majukwaa. Leo ukitoka kazini wewe ukiwa na kikundi, ukienda kujiunga kwenye kikundi, matokeo yake utafahamiana na watu wapya, watakupa fursa mpya.
Ni kweli. Manake mimi nafahamiana na watu wangu tu akina Abdallah Matotola, kimaliza hapo narudi nyumbani.
Basi ukirudi nyumbani utafahamiana na majirani zako, utakuwa umemaliza.
Na majirani zangu wa pale basi. Kumbe kuna network mbele kubwa kabisa.
Nyingine unatakiwa kufahamiana nayo, kwa sababu wale watu tunasema kila binadamu ana destiny helper wake.
Ana mtu ambaye atamsaidia kufikia ile kesho yake kubwa. Sasa yule mtu ambaye atatakiwa kukufanya wewe ufanikiwe kufikisha ile kesho yako kubwa, inawezekana asiwe Abdalla yule umezoeana naye ofisini. Anawezekana akawa Mama Mwajuma yuko kule kwenye vikoba, lakini wewe umebaki nyumbani na destiny helper wako yupo kule mtaani.
Kweli.
Kwa hiyo lazima Watanzania na Waislamu wafahamu kwamba tunapokuwa na majukwaa haya mbalimbali, vikundi, nenda jiunge kwenye hivyo vikundi. Utapata vitu vipya, utapata watu wapya, utapata watu wa kukushika mkono, na mwisho wa siku utajikuta unatimiza zile ndoto zako na malengo yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne ambalo linaweza likafanya mtu yoyote akaweza kufanikiwa sana kiuchumi na akatoka katika umaskini, lakini pia akaondokana katika miamala ya riba. Lakini jambo la tano ni kujifunza. Uislamu unasema haiwezi kuwa sawa anayejua asiyejua.
Na asiyejua
Lakini kutafuta elimu ni faradhi. Faradhi maana yake ni lazima.
kabisa.
Yaani Muislamu kujifunza ni jambo la lazima kwa Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume.
Kwa Muislamu wa kiume.
Watu wengi ambao hawajifunzi kwenye maisha ni watu wengi ambao wamebaki maskini. Kiwango cha umaskini wako kinategemeana na kiwango cha maarifa ulio nayo. Ukiupdate, ukiongeza kiwango cha maarifa, ndivyo, yani kadri unavyoongeza elimu ndivyo kadri unavyopunguza nafasi ya kuwa maskini.
Ndio.
Kwa lazima Waislamu wajue tuna nafasi ya kujifunza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tuna muda mwingi sana. Tukimaliza kupambana na kusoma Qurani, basi usisahau kwenda kujifunza jinsi ya kukuza biashara. Usisahau kujifunza jinsi ya kuboresha biashara. Usisahau kujifunza jinsi ya kupata wateja. Usisahau kujifunza jinsi ya kuuza. Hivyo ni vitu lazima tukubali kujifunza kama tunataka kufanikiwa. Usisahau kujifunza jinsi ya kufanya mabadiliko kwenye maisha yako.
Ni kweli kabisa.
Kujifunza shule. Na shule ninayozungumza mimi ni sio kwenda form 6, sio kwenda form 5, sio kwenda chuo kikuu. Ukisikia Basanga kaandaa semina ya ujasiriamali, nenda jifunze, kwa sababu huko ndiko kuna mafanikio makubwa kabisa ya kiuchumi.
Nenda.
Hatuwezi kufanikiwa kwa kubaki tunaelewa kwa Allahu Taala peke yake.
Kweli kabisa.
Lazima tujifunze na vitu vingine ambavyo, yes, mbona wanafanikiwa?
Alafu tunashangaa wenzetu mbona wanafanikiwa? Mbona wenzetu wanajenga majengo makubwa, wenzetu wako kumbe wanakubali kubadilika.
Yes. Yes, kuna vitu viko nje ya kujua kwa Allahu Taala.
Okay.
Kuna kanuni ziko nje ya kwa Allahu Taala. Kuna kanuni za kawaida.
Sawa. Mohamed Basanga, kuna mtu yupo anatuangalia sasa hivi pale, anataka kujua, anataka kuinuka pale alipo, aje na yeye ajiunge na vikoba vya Kiislamu. Anatakiwa afanye nini mpaka sasa hivi?
Cha kufanya ni kunipigia tu kwenye simu yangu. Popote ulipo unanipigia kwenye simu yangu.
Na namba yake ndio hiyo inaupita hapo chini, namba ya Basanga.
Yeah. Nipigie kwenye simu yangu 0715 44 86 43. Niambie uko wapi, kwa sababu hivi vikundi tumevitengeneza kwenye misikiti mbalimbali na kwenye kata mbalimbali. Niambie uko wapi, unafanya shughuli gani, halafu mimi nitakuelekeza kama hapo karibu kuna kikundi, nitakupa utaratibu, utajiunga hapo kwenye kikundi. Lakini pia kuna wapo watu wanataka kuanzisha hivi vikundi vya vikoba vya Kiislamu.
Ndio.
Kuna wengine mpo 10, mko 15, mko 20, mko sehemu mbalimbali, lakini mko Waislamu wafanyabiashara 20, 30, 40, mnataka kuanzisha kikundi cha vikoba cha Kiislamu. Nipigieni namba ambayo iko hapo, nitawapa maelekezo ya namna gani mnaweza kuanzisha kikundi cha vikoba cha Kiislamu ili sasa tuanze kupambana kutoka kwenye miamala ya riba, tuanze kupambana kutoka kwenye umaskini.
Ni kweli kabisa. Mwanamama, kwanza kabla sijaendelea, wanaotakiwa kujiunga ni kuanzia umri miaka mingapi au wa aina gani, wazee, vijana wanataka kujiunga?
Kwenye nafasi ya kujiunga kwenye platform ya vikoba vya Kiislamu ni umri kuanzia miaka 18, lakini jinsia zote, wanaume kwa wanawake na mashehati na wasiokuwa mashehe wote wanaruhusiwa.
18. Na kwa wanawake. Mashekh na wasiokuwa na mashekh, mashekhat, makhalat na wote. Mtazamaji, sasa kazi ni kwako kubaki na umaskini na kubaki na kukimbizana. Sasa hivi wenyewe wanaita kausha damu, kuna mikopo kausha damu, kuna asa sijui, kuna riba gani sijui, ambapo sisi Waislamu haturuhusiwi kwa maadili yetu wewe kudaiwa riba kama hizo. Basi sasa hivi cha msingi, namba unazoziona hizo hapo, piga simu, ili uweze kuwa vizuri kabisa. Tunataka Mungu akitujalia mpaka 2026 kwa anayeangalia kipindi hiki aje alete ushuhuda kwamba kafikia vipi na uko vipi.
Mm. Mm. Naam, naam. Mm. Mm.
Natumai watazamaji wangu mtakuwa mmekaa vizuri kabisa, hamtoniangusha kwa hili. Sitaki mtu sasa hivi alalamike kwamba mimi maskini mama fulani anakula vizuri, mama fulani futari 7, futari 6, wewe umekaziana ya magimbi.
Mhm. Eh. Mm. Mm.
Kumbe magimbi tungejiandaa toka mwanzo.
Mhm.
Sasa hivi unavuna pesa zako, unakula futari nzuri.
Unakula futari nzuri.
Una haja kuombaomba wewe. Kuna mama wamekaa chini hawajui wanapanga foleni, unasubiria pesa za kupewa, upewe 2000 ndio ukale futari. Kumbe Uislamu umetukataza kuwa ombaomba, kuwa dhalili.
Omba omba. Mm. Mm.
Hatutakiwi kuwa dhalili.
Mm.
Kwa kumalizia, unamalizia lipi?
Kwa kumalizia, mimi ni wasihi Waislamu ambao wanaotizama, huu ndo wakati wa mabadiliko. Usemi wa Mufti unasema badilika, jitambue, badilika, acha mazoea.
Acha mazoea.
Huu ndo wakati wa kujitambua sasa kwamba hatuna sababu Waislamu kwenda kwenye kausha damu. Huu ndo wakati Waislamu sasa tunapaswa kuingia kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu, vikoba visivyokuwa na riba, ili kuweza kuondoa umaskini kabisa kabisa kabisa. Na mimi sina shaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alisha declare akasema, yoyote atakayejenga tabia kuweka akiba hata kufa maskini, basi hatuna sababu ya kutafuta njia nyingine, ni kupita humo humo kwa Mtume, kwamba tuanze kuungana kwa pamoja, kutengeneza vikundi, kujiwekea akiba ili lengo kuweza kujitoa katika umaskini.
Naam.
Kwa kila Muislamu anayenitizama bado hujawa kwenye vikundi vya vikoba vya Kiislamu, hakikisha umejiunga kwenye vikundi vya vikoba vya Kiislamu ili sasa uweze kujitoa katika umaskini, lakini pia ujiepushe na miamala yenye riba.
Na mimi nikiwa mmoja wa wanahabari wa Kiislamu Tanzania ambaye ni makamu mwenyekiti wa wanahabari wa Kiislamu Tanzania, na kuletea grupu la wanahabari wa Kiislamu sasa. Najua hawajajiwekeza, hawana riba, hawajui.
Hawa hawajajiwekeza hawa.
Naomba naanza na nyinyi wanahabari wa Kiislamu wa Tanzania, hili ni jambo lenu na nitawaingiza Yemco vikoba vya Kiislamu Tanzania. Mwakani tuje na habari nyingine hapa.
Tunasema kitu kingine ya.
Sitaki kulalamikiwa mimi jamani, mshahara mdogo, sikumbe kuna kitu ambacho tukikifanya sisi kitakaa vizuri zaidi. Na nakukabidhi na kuomba leo hiki kikundi cha wanahabari wa Kiislamu umekipokea.
Yeah. Mimi nimeshakipokea.
Haya. Mtazamaji, mpaka sasa hivi Ramadhani Mubaraka, hatuna tena la ziada katika kipindi kizuri kabisa cha leo. Leo nilikuwa na mtaalamu mwenyewe Mohamed Basanga, mkurugenzi huyo Yemco Vikoba Tanzania. Shukrani kwa wote ambao wameweza kuchangia maoni yao. Maoni tunayafuatilia jamani. Wewe tuma tu ujumbe wako mfupi, piga simu namba unayoiona inatembea hapo chini. Mimi naitwa Ukti Aisha Mpatila. Producer wangu wa kipindi hiki ni Abdallah Matotola. Mpiga picha wetu kwa siku hii ya leo ni Anko Juma. Asante, kwaherini.
Unaangalia Al Kheri Online TV.